Kocha Nasreddine Nabi anasema hivi, namnukuu hapa, anasema ili kupata mafanikio na matokeo mazuri ni lazima kujitoa kwa wachezaji wote kwa 90% bila kumtegea mwingine. Tunakutana na Azam baada ya mchezo huo, pia tuna dakika nyingine 90 dhidi ya Simba. Si rahisi bila kujiandaa. Ili kupata mafanikio na matokeo mazuri ni lazima kujitoa kwa wachezaji wote. Haya, taarifa zilizopo pia ni kurejea kwa Jesus Moloko, lakini pia taarifa zilizopo ni ufiti wa Khalid Aucho, lakini pia taarifa zilizopo ni kurejea kwa Saido Ntibazonkiza. Au ni baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kurejea kwenye kikosi cha kwanza ndani ya Yanga, na wamekuwa wachezaji ambao wapo kwenye kiwango bora na wachezaji kwenye kikosi cha Nabi hawakosekani kwenye michezo mbalimbali. Bwana, karibu sana, ni mgeni la asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV. Ukijiunga kwa kusubscribe itakuwa vizuri, kwa sababu utakuwa ukipata taarifa hizi kwa mwendelezo kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Linki ukaishare na rafiki yako pia fresh, itakuwa mpango mzima. Na mimi hii ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba nakufahamisha kila ambacho kinaendelea. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Nasreddine Nabi, kocha wa timu ya wananchi naizungumzia Young Africans, amekiri kwamba michezo iliyo mbele yake au michezo ambayo ina wakabili kwa hivi sasa ni migumu. Wana mchezo dhidi yao na Azam, alafu baada ya hapo wanaenda kukutana na bingwa mtetezi ambaye ni Simba. Nabi anamnukuu anasema hivi: nina mechi mbili ngumu ambazo zote zina dakika 180 za jasho na damu. Nahitaji kutoa taji. Naamini kujitoa na ubora wa wachezaji wangu ndio itakuwa chachu ya mafanikio yangu, hasa kwenye michezo yote miwili. Tunataka alama zote dhidi ya Azam na alama zote tatu dhidi ya Simba. Alama zote wanazihitaji, maanake ni kwamba alama 6 hapa, na zikidondoka hizi maanake ni kwamba wanapunguza gap la wao kuweza kukaribiwa na timu ambayo inawafuatia ambao ni Simba, na huenda ubingwa wao ukawepo sasa mbele ya Simba. Kama watamfunga Simba, maanake watampunguza kasi pia, Simba atabaki pale pale. Sasa anasema hivi, natamani kuwaona wachezaji wangu wote katika kipindi hiki cha mapumziko kupisha michezo ya kirafiki kwa timu za taifa, lakini hilo litaniwia vigumu kutokana na baadhi yao kuitwa timu zao za taifa. Hao walioitwa wapate nafasi ya kucheza ili kujiweka fiti zaidi na kuendana na kasi ya wenzao ambao watakuwepo wanaendelea na mazoezi kambini na program za gym na mengine ambayo tutakuwa tukiendelea nayo. Na anasema kwamba hahitaji kuwa na mchezaji tegemezi kikosini, anatamani kuona kila mmoja anawajibika kwa lengo la kuweza kuipambania timu ili iweze kuweza kufikia mafanikio. Na mwenyewe amekiri kwamba ili mafanikio yapatikane, anasema mafanikio na matokeo mazuri ni kujitoa kwa wachezaji wote kwa 90% bila kumtegea mwingine. Tunakutana na Azam FC ambayo baada ya mchezo huo pia tuna dakika 90 nyingine dhidi ya Simba. Si rahisi bila kujiandaa, maandalizi lazima yawe makubwa zaidi, na tunazihitaji hizo alama tatu kwenye hiyo michezo. Anasema natamani kuona usawa wa maandalizi kutoka kwa wachezaji wangu wote bila kujali wako wapi. Nitakao kuwa nao nitahakikisha wanakuwa na ubora sawa na ambao wapo nje ya timu kwa majukumu ya kitaifa. Hawatakiwi kujisahau, lakini wakumbuke wana michezo miwili migumu ambayo inaweza kuwa sehemu ya kuamua kutoa taji. Ndicho ambacho anakiamini kocha Nasreddine Nabi, kama ambacho mimi nimekizungumza kwamba kwenye michezo hii miwili manake ni alama 6 na Ni timu ngumu ambazo wanakutana nazo. Sijasema kwamba timu nyingine wataenda kupata matokeo kiurahisi, ila ukubwa wa hizi timu ambazo Yanga wanaenda kukutana nazo ndo naweza kusema sababu, kwa maana ukubwa wa Azam, lakini ukiongeza na kiwango chao, alafu ukubwa wa Simba ukiongeza na kiwango alichonacho, kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hapa kama atashinda kwenye michezo hii, maana yake ni kwamba anakuwa na uhakika zaidi. Unaambiwa kwamba ili uwe bingwa basi inabidi uhakikishe kwamba zile timu ambazo ni bora uhakikishe unazifunga kwenye top 4 au kwenye ile top 5. Lazima uhakikishe umepata matokeo dhidi yao. Kwa hiyo kama utashindwa kuweza kupata matokeo dhidi yao, maana yake ni kwamba kwenye kupata ubingwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ukipata matokeo inakuwa ni rahisi zaidi. Wacha tusubiri tuone. Maandalizi yanaendelea kambini kama kawaida. Yanga timu kwa ujumla, wachezaji wengine wameanza kuweza kurejea kama ambavyo nimekufahamisha, Khalid Aucho, lakini Saido Ntibazonkiza, Jesus Moloko ni wachezaji ambao wameanza kurejea katika kikosi. Tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Karibu jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, na mimi nipo tayari, nitakuwa nikikufahamisha. Big up sana kwa ambao wanatufuatilia kwenye taarifa zetu. Wakati mwema baadaye.
Baada ya ushindi ule wa bao 2-0, na kumbuka pale TFF nadhani mlikuwepo, nilimwambia yule dada wa KMC achague. Sisi lengo letu ni pointi 3, achague tumfunge magoli mangapi, akawa na kigugumizi. Kwa hiyo tulimfunga magoli 2 na tuliplani kupiga pasi 36, pasi ya 36 tumpasie mtu wa KMC. Ikiwa 36 tunamaanisha kwamba ni mzunguko kamili ambao utakuwa unahitimisha zile siku 365 ambazo mama anakuwa nazo madarakani. Lakini tulipiga pasi 31, ikabidi tucheze fair play baada ya mchezaji wetu kuumia, kwa hiyo tukatoa mpira nje. Lakini lengo lilikuwa ni kupiga pasi zile 36. Kwa hazikutimia, lakini nadhani mama na wadau watakuwa wameelewa kwamba tuliamua tucheze fair play pale kutokana na mchezaji kuumia uwanjani. Baada ya mchezo ule, wachezaji wamekuwa mapumziko ya siku 3, kwa maana ya Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Jumanne jioni watarejea mazoezini kesho, na baada ya hapo sasa hivi unaona mwalimu ameingia hapa na wasaidizi wake hapa klabuni, maana yake kuna jambo hapa, inawezekana watatupa program ya kuanzia kesho kuendelea mbele. Lakini tunataraji kuitumia kalenda hii ya FIFA kukiweka vizuri kikosi chetu kuelekea kwenye mchezo wetu wa Aprili 6 dhidi ya Azam FC. Na ili tuwe sawa sawa, maana yake hatuwezi tukuwa na mazoezi. Nadhani kutakuwa kuna mechi za kirafiki, lakini sasa hizi tutazitaja baadaye, baada ya kuwa tumepata program ya mwalimu, alafu kurugenzi ya mashindano imeangalia nani na nani wanafaa kucheza kulingana na mwalimu amehitaji mahitaji ya program ya mwalimu.